Good morning, ladies and gentlemen.
Mkutano uliowaleta pamoja wahariri katika vyombo vya habari nchini.
Mr. Churchill Otieno.
Waziri wa Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Joe Mucheru ametumia fursa hii kuhakikishia wananchi kuwa serikali haina mpango wa kuzima mitandao ya kijamii wakati wa kura za Agosti 9.
We are on record that we are not shutting down first the internet. I think as a country, you all know, people have spent a lot of time and made a lot of comments and statements even of His Excellency the President that are false, but it has not led us to shutting down. So as the President has stated, there is no reason to then shut down the internet during this election period. I think we enjoy a very democratic space.
Mucheru amesema kuwa angalau vituo 26,680 kati ya 27,410 kote nchini tayari vina mtandao, idadi ambayo kwa jumla ni asilimia 97.3 ya vituo vyote vilivyo na mtandao thabiti wa kupeperushia matokeo ya uchaguzi.
I think the last election we were at about 78% 3G coverage. Now that coverage has significantly increased. We are at over 96.4%, and this is measured through the Communications Authority.
Utumizi wa satelaiti utakuwa tu katika vituo 730 ambavyo vinapatikana katika maeneo ambayo yangali yanakabiliwa na changamoto za mtandao.
Fact checking, misinformation and disinformation.
Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom Peter Ndegwa amesema kuwa kampuni hiyo iko tayari kabisa kuwasilisha huduma za mawasiliano wakati wa uchaguzi pamoja na kuboresha huduma za mtandao. Ndegwa amefahamisha kuwa kampuni yake inashirikiana kwa karibu na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kuhakikisha kila kitu kinakuwa shwari.
We should be held to account for the integrity of the way the transmission happens, which is our mandate, and I can assure you that we are ready to do that during this process. And we are supported by all of you, but also supported by the ministry and also IEBC.
Upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi kupitia mtandao utakuwa kwa muda wa saa 1, huku vyombo vya habari vikiruhusiwa kuwa na vituo vyao vya kuidadisha kura ili mradi matokeo hayo ni rasmi kutoka kwa IEBC kupitia fomu 34A.
Karibu sana.
Majibu Kisau, runinga ya K24, Nairobi.